Wakati tulifungua ndio tulipata mama amelala ndani na haongei.
Hali ya majonzi ya wakumba wenyeji wa kijiji kimoja cha Laikipia baada ya mume kumuua mke wake kwa kumdunga kisu kufuatia ugomvi wa kinyumbani.
We were dealing with the matter of abduction.
We were relying on people like Kimani to uphold our constitution and our Bill of Rights, and they are killed in such circumstances.
The DCI must immediately take steps to present IPOA with all the evidence in their possession.
Mawakili wa mkabili kachero mkuu kortini wakitaka atoe hakikisho kwamba polisi hawatatatiza uchunguzi dhidi ya polisi wenzao wanaoshukiwa kumuua wakili.
I was directed to go to the Mr. Ben Gethi home because at the time he heard about the coup.
Na komando mstaafu wa GSU akumbuka ujio wa makomando wa Israel Kenya miaka 40 iliyopita, huku Netanyahu akisaini mikataba muhimu na Kenyatta katika ikulu. Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, jioni njema. Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii, siku ambayo waumini wa dini ya Kiislamu ambao ni ndugu zetu wamekamilisha msimu wa kufunga wa Ramadhana. Hivyo basi, kwa niaba ya kampuni ya Standard Group tunawatakia Waislamu ama jamii ya Waislamu wenzangu siku kuu njema ya Eid al-Fitr. Hizi ndizo taarifa za KTN leo, basi ndio tunaanza hivi sasa. Mtazamaji, wanawake wawili katika kaunti za Laikipia na Kirinyaga wanadaiwa kuuawa na waume zao katika visa viwili tofauti. Katika kaunti ya Laikipia, Patricia Wamahiga anadaiwa kudungwa kisu na mume wake kabla ya jamaa huyo kutoroka na mtoto wao mwenye umri wa miaka 4. Hadi sasa, mtazamaji, jamaa huyo hajulikani aliko. Nako huko Kirinyaga, mwanamke mwingine ambaye alikuwa na umri wa miaka 30 vilevile anadaiwa kuuawa na mume wake baada ya ugomvi wa nyumbani kuzuka baina yao. Baadaye kidogo mwanahabari Carol Nderi anatusukumia taarifa hiyo. Naarifiwa kwamba taarifa hiyo, mtazamaji, imeingia kutoka kaunti ya Nyeri, basi sina budi kuipa haki yake ipate kula hewa.
Wakazi wa mtaa wa Baraka karibu na eneo la Mung'etho, kaunti ya Laikipia, waliamkia kisa cha kutamausha ambapo jirani wao amedaiwa kuuawa na mumewe usiku wa kuamkia leo. Patricia Wamahiga Mwangi aliye na umri wa miaka 30 anadaiwa kuuawa na jamaa huyu ambaye kwa sasa ametoweka. Majirani wanadai kuwa jamaa huyu ametoweka na mtoto wao wa kiume wa umri wa miaka 4.
Hii kisanga kiliamkia ya ugomvi ya bibi na bwana, lakini huyu bwana hakuwa ameishi hapa kwa muda mrefu. Mama ndiye alikuja akauliza nyumba, mama ndio nilipea nyumba, alafu huyu jamaa akarudi akakuja.
Hii boma labda imekuwa wakizozana, lakini mzee anavumilia. Na kusema ukweli, kabla afike hapa hivi kiwango kama hii, inafaa kushauriana, kuongea. Hakuna suluhisho inaweza patikana na kisu. Sasa hii ni kesi imeingia kwa mada, ni ushungu. Sisi kama sisi tumeachwa bila neighbor. Haya, yeye mwenyewe ameachwa bila bibi.
Majirani wanasema kuwa walisikia ugomvi usiku na marehemu kupiga kamsa, kisha kimya cha mshindo kikafuata. Inadaiwa kuwa mshukiwa alimdunga kisu Wamahiga mara nyingi tumboni na kifuani kabla ya kutoroka. Damu ilikuwa imeloa kwenye kiti, ishara tosha ya kilichomfikia marehemu Wamahiga.
Na nilisikia tu akibishana kidogo kidogo asubuhi. Sasa kupeleka mtoto wangu shule, nikirudi ndio nilipata bwana ashaenda na akamfungia ndani na kufuli. Wakati tulifungua ndio tulipata mama amelala ndani na haongei. Kumuita haongei. Ndio turudi kujua ameenda.
Ukiangalia kama hivi kuuana inatoka katika kuuana. Yaani kuna uano kutoka kukunywa zaidi. Sasa mzee akikuja amekunywa, ukimuuliza unga hataki kutoa. Ukimuuliza yani nini pesa ya mtoto ya shule hataki kutoa.
Mimi ningeona tu tuseme, ukiona tu mwanaume ako na stress zake usimuingililie sana, pata tu kukunyamaza, juu juu atakufanyia nini. Sasa ukiona ako na stress just keep unanyamaza.
Marehemu anatoka kijiji cha Matanya. Polisi wanasema hawana habari kuhusu tukio hilo licha ya majirani kudai kuwa polisi walifika na kuondoa mwili wa marehemu. Kisa sawia na hicho kimeripotiwa katika kitongoji cha Kwavi huko Sagana, Kirinyaga. Inadaiwa kuwa Phyllis Nyagodhie aliye na umri wa miaka 30 aliuawa na mumewe Frederick Muriuki Gikunju. Polisi wanasema kuwa mshukiwa alimkata mkewe kwa upanga.
Mwili wa marehemu ulipelekwa chumba cha maiti cha Kerugoya na mshukiwa kukamatwa. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Mtazamaji, mahakama imekataa ombi la mawakili wa chama cha wanasheria nchini LSK na mamlaka ya IPOA kuchunguza ama kumchunguza mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Ndegwa Muhoro kuhusiana na mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake na dereva wa teksi. Jaji Luka Kimaru hata hivyo ametoa fursa kwa Muhoro kuchukua muda wa wiki 2 jinsi alivyoomba kukamilisha uchunguzi wake. Nick Wambua ana taarifa hiyo kwa kina.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Ndegwa Muhoro amefika mbele ya Jaji Luka Kimaru kuelezea juhudi za uchunguzi kuhusiana na mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwendwa na dereva wa teksi Joseph Muiruri. Muhoro alisema kuwa mshukiwa mwingine mmoja kando na wale watatu anatarajiwa kufika mbele ya mahakama.
We were dealing with the matter of abduction, but upon the discovery of the body of the deceased, my lord, I loped in the homicide team.
Mawakili wa IPOA na LSK wametia ripoti ya Muhoro maswali mengi, wakisema kuwa haikugusia maswala kama vile eneo la mkasa kuzingirwa na polisi, wahusika katika mauaji hayo kupokonywa silaha na mengine.
When the court sees a dead body, if it were to be brought, it cannot stop at that. It has a role of going to find out how did this body die.
Wakili Willy Kimani, Josephat Mwendwa na Joseph Muiruri walipatikana wakiwa wameuawa katika mto wa Oldonyo Sabuk katika kaunti ya Machakos, kisa ambacho kilichofuatiwa na kukamatwa kwa maafisa watatu wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Syokimau.
We are all concerned, we are all saddened that a young man, Kimani, on duty, trying to uphold our constitution, should die in such circumstances.
Hapo kesho mahakama hiyo itasikiza ripoti ya matukio ya upasuaji wa miili hiyo ambayo ilikamilika hapo jana. Aidha, Muhoro ameomba kupewa muda zaidi kutoa ripoti kamili, huku mawakili wakipendekeza uchunguzi wa kibinafsi. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, vita dhidi ya ugaidi ndiyo miongoni mwa mambo ambayo yalipewa kipaumbele kwenye ziara ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu mapema hii leo. Israel imeahidi kutoa msaada ili kuona kwamba matukio kama yale ya Westgate na chuo kikuu cha Garissa yamedhibitiwa. Kando na hayo, mtazamaji, wa Kenya huenda wakavuna mengi kuhusiana na teknolojia na kilimo cha sasa kutoka nchini Israel. Francis Mtalaki alikuwa katika ikulu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Benjamin Netanyahu alifika ikulu katika siku ya pili ya ziara yake nchini Kenya. Katika kikao cha mazungumzo, Kenya na Israel wakatia saini mikataba kadhaa inayolenga kuboresha uhusiano kati yao. Ushirikiano kwenye masuala ya usalama ili kukabili ugaidi ndio ukawa upeo wa ziara yake, yani vipi Kenya itakavyonufaika kiusalama, hasa kuweza kukabili ifaavyo wanamgambo wa Al-Shabaab.
This threat is a threat that has a direct link on our own capacities to achieve our social economic agenda for our people. We can't be able to achieve the kind of growth rates, the kind of development that we seek for our people unless we can secure our nations.
If you know in advance that an attack is going to take place, and you can preempt it and you can prevent it, that is a tremendous and direct assistance to the saving of lives, innocent lives. Israel is doing this across a very wide canvas, and we will share, cooperate our intelligence with our friends in Kenya and Africa.
Israel ikiwa na uwezo wa kiteknolojia, viongozi hao walisisitiza kuwa ugaidi unahitaji dunia nzima kuwajibika kwa pamoja na si taifa pekee.
I have to say that the terrorists see us all as one enemy, and that is why we must remain united in our common war.
Kando na haya, Kenya inapania kuvuna kutoka kikapu cha kujifunza mengi kuhusu kilimo cha sasa na teknolojia ya unyunyizaji maji.
Israel is coming back to Africa And Africa is coming back to Israel.
One area where Israel has made tremendous, tremendous strides and major leaps forward is especially in the use of technology, not just in the security arena, which is the one you're more interested in, but also in other sectors, in water, in agriculture. And this is one area indeed today we are flagging off a number of students who are on their way to Israel.
Kenya imejipata kupigwa na wanamgambo wa Al-Shabaab kwa mara kadhaa sasa, na ziara hii inatazamiwa kuboresha uhusiano hasa katika taarifa za kijasusi kutoka taifa la Israel. Francis Mtalaki, KTN Leo, Ikulu, Nairobi.
Mtazamaji, taarifa ifuatayo ningeomba uisikize kwa umakini, manake mara nyingi kanda ya Afrika imekuwa ikichukua vitu kutoka Uchina kwa muda mrefu sana. Ni vitu ambavyo vimetengenezwa Uchina, lakini sasa wameanza kuchukua vitu ambavyo vinabuniwa huko, kwa mfano vyakula. Licha ya kujengwa kwenye ufuo wa Ziwa Victoria, kampuni ya East African Seafoods sasa imekuwa ikiagiza nchini samaki kutoka Uchina kwa bei rahisi. Licha ya hatua hiyo kumradhi mtazamaji, licha ya hatua hiyo kuwasikitisha wabunge kutoka eneo la Ziwa Victoria wanaodai inasambaratisha soko la samaki hapa nchini Kenya, wakazi kutoka eneo la Kisumu wamekaribisha hali hiyo, wakisema samaki hao si wa bei ghali kama wanavyouziwa kule katika Ziwa Victoria. Rashid Ronald anaarifu kutoka sehemu ya Kisumu.
Nje ya kampuni ya samaki ya East African Seafoods jijini Kisumu, wafanyabiashara wamekuwa wakinunua samaki siku nzima, shughuli ambayo imekuwa ikiendelea hapa kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Samaki hawa hawajavuliwa kutoka Ziwa Victoria lililoko takriban kilomita 1.5 kutoka hapa, bali wamesafirishwa kutoka maelfu ya kilomita, ama ukipenda kutoka Uchina hadi hapa Kisumu. Ni ufichuzi ambao umezua hisia kali kutoka kwa viongozi wa eneo hili ambao wanadai kuwa ni biashara hatari kwa maisha ya wakazi wa hapa.
Whereas the government is always quick to rush in with loans and subsidies every time international markets affect the prices of tea, coffee, horticulture, and lately miraa, no such loans, funds, subsidies have ever been made available to the fishing industry in Kenya, which still largely remains a free-for-all market in the hands of ruthless merchants who exploit our people to the maximum. Our concern is that the government permitting fish import from China must therefore be seen as nothing less than a scheme to completely kill the fishing industry in Kenya in total disregard of the livelihoods being put at risk and possibilities of serious job losses for our fisher folk.
We want to give notice to all these fish processors that if we find you bringing those fish here, we're not only going to boycott you, we are going to make sure that you do not operate from Kisumu. We demand protected status for fish, like we have protected status for sugar.
Lakini hayo ni ya wabunge. Kuna baadhi wanaohisi kuwa samaki hao kutoka Uchina ni baraka kubwa sana kutoka kwa Maulana.
Hii ya China hii at least bei ni nafuu. Na tena watu wameipenda, haina nini nyingi sana. Haina madhara nyingi sana.
Hii samaki hii miezi 2 nimesaa kula kwa mwezi. Bei yake iko chini, tena ni tamu. Mimi napongeza mwenye ameleta hii samaki Kisumu.
Huku mjadala huo ukizidi kunoga, niliamua kuzuru ufuo wa ziwa wa Lwang'ni Beach hapa Kisumu, mahala ambapo samaki huliwa kwa wingi kila siku. Na hapa naarifiwa kwamba samaki wa hapa huvuliwa kutoka kwenye ziwa Victoria na wala hawatoki Uchina. Rashid Ronald, KTN News, katika ufuo wa ziwa wa Lwang'ni katika kaunti ya Kisumu.
Orodha ya majina ya wanakamati wa kamati ya pamoja kujadili jinsi ya kuifanyia mageuzi tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imewasilishwa katika bunge la kitaifa ili kuidhinishwa kabla ya kuanzisha mchakato wa kuwatimua makamishna wa tume hiyo. Wanachama 7 kila upande walioteuliwa na pande zote, yani serikali na hata upande wa upinzani, kuwasilisha hoja za pande zote. Majina hayo, mtazamaji, yakiidhinishwa, kamati hiyo ina siku 30 ili kuwasilisha mapendekezo yake.
The Joint Select Committee and each coalition may engage experts, professionals, and other technical resource persons as they may deem necessary.
That the Parliamentary Clerk's Office shall provide secretarial service in accordance with the standing order. That the committee shall receive views from experts, members of the public, the business community, civil society, religious groups, political parties, county governments, and any other person on matters relating to the Independent Electoral and Boundaries Commission and the electoral process. Each member of the Joint Select Committee shall have one vote, and decision in the Select Committee shall be made by two-thirds majority vote.
Ya Waziri Mkuu wa Israel nchini Kenya Benjamin Netanyahu imemkumbusha mengi bwana mmoja ambaye alishiriki kwenye operesheni kutoka kikosi cha askari wa GSU hapa nchini Kenya. Hiyo ni taarifa aliyoandaa mwanahabari Franco Otieno kuhusu komando mstaafu Elijah Kabubu.
Elijah Gichuru Kabubu akinywa chai kwa andazi nyumbani kwake asubuhi. Komando huyu alistaafu baada ya kuhudumu kwenye kikosi cha GSU hapa nchini. Akiwa na umri wa miaka 61 na mzaliwa wa kaunti ya Nyeri, Kabubu anayeishi hapa Utawala, kaunti ya Nairobi, anakumbuka kila dakika, kila tukio na wahusika wakuu wakati operesheni ya makomando wa Israeli waliovamia uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda, miaka 40 iliyopita. Anachokikumbuka zaidi ni kwamba operesheni hiyo ilifanywa kwa siri katika serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kamanda wa GSU wakati huo Ben Gethi aliwaongoza kwenye operesheni ambayo hadi leo imebaki kuwa siri kubwa kwake yeye kuwahi kuishuhudia maishani.
We are told to get in our cars, then we come for the shooting at Embakasi training just next year to us. When we went there, we started practicing. We thought that it was the real operation, operation like any other operation.
Julai tarehe 4 mwaka 1976, makomando wa Israel waliingia uwanja wa ndege wa Entebbe usiku wa manane, huku komando Kabubu na wenzake 17 wakisubiri katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi. Punde mwendo wa alasiri, sinema ikaanza pale walipoiona ndege ya Israel ikitua uwanja wa Jomo Kenyatta, ndege iliyowabeba madaktari wa Israel waliofika mapema tayari kuwahudumia majeruhi wowote kwenye operesheni ya Entebbe.
Then it was parked just at the end of the old airport. We were taken there, 18 of us. We are told we are the one to do the cordon.
Operesheni uwanjani Entebbe usiku wa manane ilidumu muda wa dakika 90 kama mchezo wa kandanda, na baada ya dakika 90 mshindi alishajulikana na kwamba muda wa ziada haukuhitajika. Wanajeshi 40 wa Uganda waliachwa maiti kwenye shambulizi hilo la kuwaokoa mateka waliotekwa nyara kwa wiki moja na wanamgambo wa Palestina. Ni hapo ndipo Komando Kabubu na wenzake wakang'amua kwamba ipo operesheni kali iliyokuwa ikiendelea nchi jirani.
We took 5 commandos who were injured, and there were several people who were injured. And it is only 2, I think 2 or 1, which the ambulance, GSU ambulance, took them to Nairobi Hospital.
Operesheni ilikamilika vyema japo kiongozi wa kikosi cha Israel Luteni Kanali Yonatan Netanyahu aliuawa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anayezuru Kenya ni nduguye Luteni Kanali huyo.
And we were told, after that, I'm going to talk to you because you have done a good job, you shall be rewarded. He told us that one, which we have never seen even today, even this minute.
Franco Otieno, KTN News, Nairobi.
Juhudi za kubadilisha maisha ya mtoto wa kike kupitia kandanda, shirika la Moving the Goalpost kumradhi, limetunukiwa tuzo ya Laureus ambayo ni mojawapo ya tuzo bora zaidi za spoti ulimwenguni na kuliweka shirika hilo kwenye ramani ya dunia kama miongoni mwa vituo bora vya mafunzo. Mwanahabari Abula Ahmed alilitembelea shirika hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Laureus Sports for Good Award goes to Moving the Goalpost. Please welcome Executive Director Rachel Muthoga.
Katika tuzo za Laureus mwaka 2016, shirika la Moving the Goalpost kutoka Kilifi lilitunikiwa tuzo kutokana na juhudi zake za kutumia kandanda kama chombo cha kubadilisha mienendo na mustakabali wa wasichana wa kaunti hiyo.
It was an amazing experience. It was certainly something that we knew about the Laureus Awards. We knew that they exist and that different organizations have been awarded, but we didn't think that it would happen to us as Moving the Goalposts. So when we were called, Let's just say I was happy, confused, excited, and it was such a wonderful opportunity.
Moving the Goalposts iliasisiwa mnamo mwaka 2002 kwa lengo la kumwokoa mtoto wa kike kutokana na unyanyapaa na dhuluma za kijinsia.
And it was started by a lady by the name of Sarah Ford. And Sarah had seen the challenges that girls were facing in Kilifi, and she was looking for a way to be able to interact with them and to be able to try and build their capacity and build their leadership skills.
Kufikia sasa shirika hili limesaidia zaidi ya wasichana 30,000.
Of course, you'll always have standout girls, much as we work with so many and we don't lock out anyone as long as you're a girl and you're within the age group. There are those who will do really well. So, we have Esimbe, who is now playing for the Harambee Starlets and who we know are putting Kenya on the map football-wise. We've also had local girls who've gone on to become leaders or to join things like the NYS and to get other opportunities, or to the police force to get other opportunities because of their sporting background.
Manake mimi nilivyokuwa in high school nilikuwa ni kama nimedharauliwa kijamii kwa sababu nilipata mimba nikiwa high school, na saa hii jamii imeni recognize kama mtu ambaye ni wa maana na mtu ambaye pia anaweza saidia wasichana wengine.
Mbali na tuzo ya Laureus ambayo ndio kubwa zaidi kuwahi kutunukiwa, MTG pia imejizolea mataji mbalimbali ulimwenguni kwa juhudi zake. Lilipoanzishwa mnamo mwaka 2002, lengo kuu la shirika hili la Moving the Goalposts ilikuwa ni kumsaidia mtoto wa kike wa kaunti ya Kilifi, lakini hivi sasa limebadilisha maelfu ya maisha ya wasichana kupitia kandanda. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika kaunti ya Kilifi.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio tunatamatisha taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kutazama. Kwenye muda usiokuwa mrefu tunaanza mahojiano na taarifa kutoka Mombasa kwa kadhi mkuu wa Kenya ametangaza kesho ni siku kuu ya Eid kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumaanisha swala ya Eid itaswaliwa hapo kesho ulimwenguni kote vile vile. Na kukuarifu tu kwa niaba ya usimamizi wa shirika la Standard Group tunawatakia jamii ya Waislamu siku kuu njema. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na mahojiano kupitia KTN News. Niite Manzu, usikose.